Unazungumzia timu tano bora zaidi barani Africa zimeweza kutoka kwenye mashindano ya AFCON baada ya Morocco ambao wanakamata nafasi ya kwanza kuweza kuondoka, lakini pia wanazungumzia Senegal nao tayari wameshaondoka hatua ya 16 bora ambao walikuwa ndo mabingwa watetezi, lakini pia Tunisia huyu aliondoka hatua ya makundi, si ndio hivyo? Lakini pia Algeria naye ameondoka hatua ya makundi, na Egypt mabingwa muda wote wa michuano ya AFCON naye ameweza kuondoka. Kwa hiyo ile tano bora kwenye ranking za FIFA na CAF barani Africa tayari zimeondoka. Kidogo hii tulizungumzia majuzi ya kwamba kwa sasa hivi wachezaji wengi mastaa ambao wanacheza barani Ulaya wakirudi kwenye mataifa yao hawajitumi. La kwanza tukatazama hivyo. Lakini kwa sasa hivi kuna bidhaa fulani ambayo tofauti na miaka ya nyuma, tukijua mchezaji mkubwa katoka barani Ulaya, basi kwa sasa hivi kuna bidhaa ambayo ni ya kawaida tofauti na miaka ya nyuma. Kipindi kile ambacho tulikuwa tunaona Didier Drogba katoka Chelsea akiwa top scorer, akija Cote d'Ivoire anawasha sana. Samuel Etoo anatoka Barcelona, akija Kameruni anawasha sana. Yaya Toure akitoka Manchester City, sijui Barcelona, vilabu ambavyo amechezea, akija anawasha sana. Essien anatoka Chelsea, Real Madrid anaenda Ghana, anawasha sana. Obi Mikel, captain, kiungo bora pale Chelsea, akienda Nigeria anawasha sana. Na hao walikuwa wanapambana mpaka mataifa yao yanafika hatua bora sana. Lakini hata akitoka huko kwenye vilabu vikubwa, akija huku unakuwa unaona kwamba kweli huyu anacheza top league, kweli huyu anacheza kwenye vilabu vikubwa. Kwa sasa hivi unazungumzia hizi timu kubwa ambazo zimeondoka zina mastaa. Namzungumzia Mohamed Salah, Sadio Mane, unazungumzia wakina Koulibaly, wakina Ziyech, wakina Hakimi, hawapo kwenye haya mashindano, na ndo watu ambao wakija huku ndo mastaa ambao tunawategemea.
Kwanza Edgar, unatakiwa utambue kwamba anakuwa hachezi mmoja. Kipindi cha nyuma kina Yaya Toure ulikuwa unamkuta Yaya Toure yuko Man City, Didier Drogba unamkuta yuko Barcelona. Kwa hiyo wanatoka kwenye vilabu ambavyo ni top, yani ni vilabu vikubwa. Unamkuta Michael Essien yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu wanakuja kukutana kwenye timu ya taifa moja. Lakini sasa hivi unamzungumzia Mo Salah ambaye anatoka Liverpool, yuko yeye peke yake. Atakapokuja anakutana na mwingine anatoka Al Ahly, atakapokuja anakutana na mwingine anatoka Zamalek, anakutana na mwingine anatoka pengine kama ni Ulaya lakini sio ligi yenye ushindani. Unakuja Morocco unamkuta Ziyech sasa hivi hayupo Chelsea, yupo Galatasaray, ligi ambayo haitazamwi hata kutazamwa. Na unakuja unamkuta El Shenawy, unamkuta El Nesir anacheza Sevilla, Hispania. Unamkuta Ziyech yuko Uturuki, unakuja unamkuta Bono yuko Saudi Arabia. Tayari ni pattern ambayo ni tofauti na ya zamani. Kama zamani kina Yaya Toure ulikuwa unawakuta wanatoka Chelsea, mwingine anatoka Man U, mwingine anatoka Manchester City, na maana wanatoka tayari kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa, wanakuja kukutana kwenye timu ya taifa moja. Hapa unakuja unamkuta Kudus anayetoka pale Tottenham, anakuja Ghana anakutana na mwingine anatoka maybe Saudi Arabia. Anakuja anakutana na mwingine anatoka Uturuki. Ni pattern mbili tofauti.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo kitu kinachokuwa kinawakosti mpaka wanashindwa kufurukuta sasa hivi ni pattern wanayokuwa wanakutana nayo.
Na lazima hapo, kwa sababu umezungumza kwamba ubora umetofautiana sana, tukubali kwamba kwa sasa hivi idadi imepungua ya wachezaji wetu kutoka barani Africa kwenda kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya.